Niliambiwa kwamba aliyekuingiza kwenye mziki ni Ochu Shaggy.
Kwenye
Kwenye mziki ni Ochu Shaggy, ni kweli?
Ochu mdogo wangu mimi, Mr Nice ni aina ya muziki alikuwa anafanya kuimba na kucheza, ambao ndo ameinspire vijana wengi na mimi nikiwepo.
Ikiwemo.
Ndio maana nimeanza kwenye story nikakwambia nilikuwa namwangalia Mr Nice. Kuwa namheshimu. Sasa hawa wasanii wa sasa hivi Juma, hawaheshimu wasanii wa zamani kwa sababu hawajatengenezewa misingi bora ya kuwaheshimu wasanii wa zamani. Bubu ndo wimbo wangu bora wa maisha yangu, sababu ndo ulibadilisha maisha yangu na ulimfanya H Baba kutoka kwenye Hamisi kuwa H Baba. Yep.
Uliandika mwenyewe ule wimbo eh?
Yaani nimeandika tokea nikiwa shule.
H Baba anaongea vitu hapa vya msingi, pata maji kidogo afu nipe Mariam kidogo.
Ngoja nishushie maji kwanza.
Nipe Mariam kidogo. Mimi nakubali sana kati ya nyimbo zako. Umeupiga vizuri kabisa bwana. Hata video yake Classic sana.
classic. Lakini ndio imeishia kwa wapenda rumba. Mariam bana ni wimbo ambao mimi nimeimba, lakini mtunzi wa Lingala anaitwa G Love.
Okay.
G Love ni mwanamuziki kutoka Kongo ambaye alikuwa hapa, aliandika ile mashairi ndo nikameza, nikakariri yani, alafu ndo nikaimba tena mimi kama mimi. Kwa hiyo namshukuru G Love, namshukuru producer anaitwa Mkorinto. Ndatengeneza ile ngoma. Ile ngoma huwezi amini, tumetengeneza hapo Mwananyamala hapo.
Okay.
Darajani tu, yani sehemu ambayo hata nikwambia tumerekodia hapa huwezi kuamini. Lakini ndio goma limetoka lile pale.
Iko sawa.
Sasa mimi nikiimba kwa sababu si nimekwambia nimekaa darasani.
Ndio.
Kongo nikiimba unaweza ukasema huyu sio H Baba.
Ndio, nilisikiliza mara mbili mbili nikasema umekuja kitofauti sana.
Wasanii wengi wanaimba key moja. Ndio maana mziki wetu unahitaji darasa kidogo. Sasa huwa nikupigie Mariam.
Sawa, nipige Mariam.
Yelele yelelelele ah. Bolingo na motema na ngai ekomi nyokolo nga lokola nasali lisumu e. Mama yebisa nasaki naza kaka na motema ye bonatika komingitungisa o bonatika komilela ye zongelanga nalingi yo zongelanga yeye ya babolingo ezala komitela mingi na ye talo komi otika nga na solela ye talo komi otika nga na somiswa minwe yeye.
Hiyo ungeipiga bila video nisingeamini ni wewe mzee. Ilikuwa iko classic sana mzee.
Maliame na ngaye kebesara zonga ye Maliame ali kebesala loya ye Maliamu rudi nyumbani wewe. Nasema rudi nyumbani nakupenda sana baby wewe moyoni mwangu. Sasa hiyo na kuimbia hapa nilivyoenda kwenye chuo cha kwenye academy ya Kofi. Kofi ile timu yake ya kuimba wale wanaotafuta nafasi za kuimba. Nilivyoenda pale ananitambulisha sasa. Huyu anaitwa H Baba toka Tanzania. Mgeni wetu atatuimbia. Unawaimbia wanamuziki, unawaimbia nini? Na wewe kule Bongo Flava sio kivile, unawaimbia nini? Na unawaimbia ni wanamuziki, sio mashabiki.
Wanaelewa.
Utaanza nakupenda Amina. Hey. Kwa hiyo utaambie kwa kule kuna vokali ambazo zinafundishwa utoe kwa sababu ya wanamuziki wenzio. Unaona kama hii nakuimbia yelele na kuimbia hapa. Lakini inatakiwa ni yelele na ikati Yelelelele.
Itoke hiyo.
Ah, msanii hawezi kutoa hiyo. Siri kukufanya itebo nikasusie kama kidogo makasi. Yeye monaki na kukufanya itebo nikasusie kama. Hakuna msanii wa Tanzania na kuimbia hivyo. Akija hapa wewe niite. Najiua pale nje.
H Baba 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 baba. Si mchezo mzee.
Ni shule sasa.
Hiyo ni shule.
Sasa ndio hiyo tukisema tunaonekana Shule zipo, lakini watu wakienda kwa sababu ya mziki wanafundishwa jinsi ya kuimba utamaduni.
huku hatuna shule.
Yaani unaenda kuimba kujifunza mziki, unafundishwa kuimba ngoma za asili. Sasa hicho sicho kilichokupeleka. Ndio sababu. Na ukweli ni kitu kizuri sana.
Mziki umekulipa lakini H.
Mziki alhamdulillah, kutoka kwenye Hamisi kuwa H Baba, namshukuru Mungu. Lakini nguvu yangu niliyotumia kubwa ya mziki bado haijanilipa, bado mziki na udai.
Bado na udai. Tukomee hapo, tutarudi kwenye mziki, turudi kwenye mpira kidogo.
Yeah.
Wewe ni mchezaji mzuri sana bwana. Lakini ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa ilifia wapi Hamisi?
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo. Umeelewa maana yake? Naipenda nchi yangu ya Tanzania. Juma. Juma, mimi sio mpira, sema michezo, afu kuhusiana na mpira kama ulivyosema huko sawa kabisa. Mimi na rekodi ya dunia.
Wewe una rekodi ya dunia?
Mimi nina rekodi ya dunia ambayo haijavunjwa na mtu yoyote mpaka leo hii nazungumza na wewe.
Wengi hawajui hiyo rekodi.
Hawezi kuijua, si hawaipeleki. Kwani wao wanaandika vile vitabu vya nini vile sasa tunasoma huyu kavunja rekodi ya dunia. Ni sisi. Si ndio mpaka wapelekewe taarifa?
Ndio.
Sasa mimi ni mwandishi wa habari?
Hapana.
Kama mimi nathubutu kufungua mdomo wangu kuongea, maana kwamba hata yule anayenioji mimi kuanzia zamani, achana na leo, haitakiwa ile ndio ichukue awapelekee wale, awaonyeshe kitu.
kwamba huyu kafanya
Afu naombeni na nyinyi nipeni uthibitisho kama kuna huyu mtu wa hivi. Hivyo tu. Huyu anasema hivi, tunaombeni nyinyi mtuonyeshe mtu wenu anayeweza hivi, ili huyu tumwambie sio wewe. Mimi sinazungumza. Juma hayo mimi na vipaji zaidi ya 9. Kipindi cha H Baba. Nimecheza football, mpira wa miguu.
Yeah.
Nimecheza ligi kuu mechi 4. Sio mechi 4, misimu minne.
Misimu minne.
Misimu minne. Nimecheza basketball Bugando team. Nimecheza Shinyanga na Manguli wa basket wa kina Kisinja. Ukifika Shy Town ukisema Kisinja, watoto wanamjua. Nimecheza basketball sana. Mechi kibao nilikuwa nacheza. Nimecheza volleyball. Mechi kubwa. Nimecheza table tennis. Mechi kubwa. Ni mwanamuziki ndio naitwa H Baba. Ni mtunzi wa nyimbo zangu. Albamu zaidi ya 4. Sawa? Nimetunga mwenyewe na ni albamu zimefanya vizuri. Ni professional dancer. Ndio kazi yangu ya kwanza iliyosababisha watu wamjue H Baba. Ukifika Mwanza utaambiwa Hamisi tokea zamani huyo hivi na hivi hivi na hivi. Alikuwa anacheza sana. Ushaelewa? Sarakasi hapa kulikuwa kwenyewe.
Na sarakasi pia.
Hapa kulikuwa kwenyewe nyumbani kabisa. Mtunzi wa filamu zangu ni actor na filamu zaidi ya 50 za kwangu. Alafu mimi mwenyewe ni actor zaidi ya vipaji 10. Niletee basi huyo mtu wenu wa duniani ambaye yupo, niletee. Si mimi naropoka sana, nileteeni basi mtu wenu huyo mmoja. Tuje kwa evidence. Mimi natoa clip za mpira, za basketball, za volleyball, za nini, za nini, za filamu zangu zote na zilivyofanya vizuri. Walikuja madirector kutoka Bollywood, India. Walifanya movie na mimi Yusuf Mlela na dada yetu ambaye ni marehemu sasa hivi Maunda Zorro. Ni director wa Mithun Chakraborty, alikuja Tanzania kutengeneza filamu, tukacheza sisi ndio tulichaguliwa. Hizo ni za kutoka nje. Ushaelewa hicho kitu? Sasa leo hii hiyo tu nilokupa tu category, weka tu hizo 10 hivyo vipaji. Niletee mtu mmoja alishawahi kufika hapo. Sababu mimi nilifuatilia wenzangu wote wa duniani kwa Afrika, aliyekuwa anashikilia hiyo nafasi alikuwa ni George Weah. George Weah ni mwanasiasa, ni mwanamuziki, ni mchezaji bora wa dunia. Ana rekodi kubwa ya dunia, mwanasiasa.
Wewe umemvuka yeye anakaribia 4 sijui
4. Si ndio nilivyoweka vya kwangu, huyu yuko chini. Kwa Afrika niliivuka ndo nikaenda duniani, waniletee mtu wao basi. Haya, H Baba ni muongo, nileteeni basi mtu wenu wa duniani.
Ndoto ya mpira ilififia wapi?
Ndoto ya mpira uongo mwingi.
Uongo mwingi.
Uongo mwingi. Mpira ni kipaji ambacho kinahitaji akili kubwa sana. Mchezaji ukimwongopea anashuka kiwango. Yes. Mchezaji ukimwongopea Juma anashuka kiwango. Ndio maana kuna siku mnasema huyu mchezaji leo noma kabisa. Lakini wiki iliyopita kaongopewa. Anafanya uozo kabisa. Mpira ni akili. Sehemu ya kwanza ya mpira, cha kwanza kabisa ni mazoezi kwenye kauli. Lakini cha kwanza huwa ni akili, afu ndo mazoezi yanafuata. Kwa sababu akili usipoiweka sawa, au mazoezi yenyewe hauwezi kufanya. Akili ni kudanganywa. Mtu anakwambia labda okay, una sign hapa kila mwezi ni milioni labda tuseme 10 au 3 au 1 au 200,000. Inafika huo mwezi wewe kwako inakufikia 60,000 kwenye 200,000. Alafu unayecheza naye uwanjani ambaye katoka nje, yani tuseme mimi nacheza labda tuseme labda mimi na Aziz Ki. Mimi nalipwa milioni 3, lakini inaonifikia mimi hapa ni 800,000 au milioni 1. Aziz Ki ninavyojua mimi sasa kama nipo kwenye timu labda najua anachukua zaidi ya mshahara kwa mwezi, labda tuseme tu milioni 10, milioni 12 au 13. Unahisi mimi nitakuwa na furaha kucheza vizuri na Aziz Ki?
Kisaikolojia unakuwa uko sawa.
Ndicho kinachowakuta wachezaji wetu.
Lakini makubaliano mnakuwa mnafanya na mnakubaliana
kabisa. Lakini mwisho wa siku kile mlichokubaliana haukipati inavyotakiwa.
Hiyo ni kwenye mpira sasa.
Kwenye mpira ndio kinaua vipaji vya ndugu zetu wote wa Kitanzania wanacheza mpira. Vipaji vingi Juma vimekufa kupitia hiyo. Kama unabisha waseme siku wanatafuta timu ya taifa ya Tanzania, alafu hao wanacheza ligi kuu wote warudishwe nyuma, alafu waje wachezaji wao wanaocheza ligi kuu watakosa namba. Wanakosa namba. Juma, mimi ninachokwambia watu wanajua, ila uongo unamsababisha mtu anaamua anaacha mpira. Juma,
Uongo huu unaletwa na watu gani?
Si viongozi. Viongozi ndio wanaua vipaji vya wachezaji wengi. Sasa mfano kama ndugu yetu kutoka Mwanza anaitwa Shija Mkina. Ukikaa naye mpaka leo aliondoka Msimbazi bado ana deni na anadai mpaka leo.
Hajawahi kulipwa.
Sasa unahisi ni sawa? Mtoto wa kimaskini anatokea kwenye familia ya kimaskini, anapigania maisha ya ndugu zake na maisha yake yeye mwenyewe pia. Kipaji chake ndio maisha yake. Unachukua ile hela yake yeye. Juma, milioni 10 ndogo?
Ni nyingi.
Kapiga kelele mpaka kachoka. Ni sawa? Ni nani asiyemjua Shija Mkina? Nani asiyejua kazi alikuwa anafanya Shija Mkina? Mfano tu nimekutolea. Au akina Shija wako wengi sasa. Wanaodai, wanaofanya nini, wanaopelekwa ndivyo sivyo ni wengi sana.
Na wewe ile miaka 4 ya kucheza mpira kwenye ligi hukufanikiwa chochote?
Nilifanikiwa. Sasa Juma, mimi nimemfunga Yanga, nimemfunga Simba, mimi nisifanikiwe vipi? Nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. Mimi kakaangu ni Asman Chama Jumapili, ambaye anacheza Simba. Yule bro wangu yule Chama. Winga tele za Simba mpaka leo. Yaani ukiuliza tu Asman Chama Jumapili watakuonyesha. Ndio mimi nikawa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. Mimi naitwa Hamisi Ramadhani. Mtangazaji alikuwa anapenda kuita Ramadhani Hamisi Jumapili, sio Hamisi Ramadhani. H Baba si nimekuja baadaye. Sasa mimi namtundika Simba, mtundika Yanga. Kwa nini sasa nisipate jina? Nimepata jina, nimepata useme wadau. Hadi mimi nakuja kutoka Mwanza kuja Dar. Ni kwa sababu ya klabu kubwa kati ya hizi mbili, moja ndio niloleta mimi.
Ambao unasikia ni Yanga.
Hapana.
Sikia ulikuwa unatua Jangwani pale. Vipi watu wakati waliharibu ni nawe ulishtuka tu baadaye?
Yani issue unajua nini Juma?
Issue ni kwamba ukweli ndio tatizo.
Ukweli
ndio tatizo. Unajua watu wanakutoa mbali, wanakuahidi vitu vikubwa. Na unavyoahidiwa na wewe unapanga mambo yako makubwa.
Ndio.
Ushaelewa? Sasa ile ndio inayoharibu mpira. Ya, unajua mimi ninavyoviongea ni vile ambavyo nimevipitia. Ile ndio inayoharibu mpira. Yaani mimi unanileta kwa mfano nabeba na hichi, unatoka Mwanza, tiketi yako hii hapo, ukija huku tunakaa mezani. Lakini hapo hapo nauliza, talipwa shilingi ngapi? Kwa sababu zamani tulikuwa tuna mambo ya nyao mnawaita nani hao?
Mawakala.
Mawakala. Ilikuwa hakuna. Au mambo tulikuwa tunaona Ulaya tu.
Ndio.
Hapa ilikuwa ni wewe mwenyewe, wakija wanaongea na wewe au babako au mama yako au familia yako, utajijua wewe mwenyewe.
Wanamalizana.
Wanamaliza. Basi mimi ile unapewa tiketi, unatua. Kwa mfano mimi nilikuwa na ofa ya milioni 70 kutoka kwenye hizi klabu mbili, moja kubwa sana.
Ambao ni Young African. Hiyo niliambiwa mimi, tuongee tu sasa kwa sababu mpira ushaacha, hakuna shida.
Hapana, ndio maana nakuelezea. Kwa hiyo pale milioni 70 mimi niko kwenye ndege naipigia mahesabu ile hela. Angalia sasa. Kwanza nawaza nikipata 70 mamangu anaishi maisha ya tabu, anakaa mlimani pale Mabatini, nitatoa milioni 30 ninunue nyumba ama nimjengee, nimhamishe mamangu kwanza pale anapokaa. Angalia mahesabu ya mchezaji.
Ndio.
Milioni 10 nitatoa baadhi ya pesa kwa sababu ya ndugu zangu wenye matatizo kuumwa, wenye shida shida za shule, ada za wadogo zangu na nini na nini. 30 niache benki, nitoe 10 ninunue gari. 20 niache pale itulie kwenye akaunti. Mawazo yako sasa. Unafika kikao kinakalika, unaitwa mezani. Unajua ni mdogo wetu. Alafu sisi sasa tunapenda wadogo kama nyinyi, sababu tunabidi tuwajenge, tuwakuze, tuwalee.
Hapo unapangwa.
Unapangwa sasa. Ili uje ucheze vizuri mpira.
Uonekane.
Uonekane vizuri, watu wakuone, tukuuze kwa bei kubwa. Sio kama ile tuzungumza, tukuuze bei kubwa. Kwa kama timu tumekaa kikao hapa, tumeona wewe mdogo wetu. Tukupe 8, lakini 8 una saini misimu miwili. Kwenye hiyo 8 tutakupa advance ya milioni 4. Lakini hiyo 4 ujaribu kuangalia angalia hata wazee hela ya maji. Imebaki shilingi ngapi? Milioni 3 hiyo. Haya Juma, mimi naenda kucheza mpira. Ile akili ndio toka nayo kule nilivyojijengea confidence
Shatoka kwenye 70, watu washaanza kuizungumza kwa ukaribu sasa.
Na mimi ni striker force, yani yule ambaye mimi nakufunga dakika yoyote. Mimi sikuachi. Zile kamba zile za Mzize za juzi anakosa huku na huku. Mimi sikuachi.
Pale umwachi mtu.
Sikuachi na sina historia hiyo.
striker Umepanda juu kabisa.
Mimi pale sikuachi ile nafasi, sijawahi hata kukosa nafasi ile. Mimi maisha yangu sijawahi kukosa penalti, sijawahi kukosa hiyo nafasi kama hiyo. Ile ni gold chance, unaikosaje? Haijirudii kwa sababu nitoe mfano tu kiuhalisia. Mzize pale lile goli alikuwa akipachika tu hivi. Yaani angetia tu kambani pap, biashara ya Mzize imebadilika tayari. Kutoka kwenye milioni 200 kwenda kwenye milioni 800. Goli lako hili linakubadilishia maisha yako.
moja
Hivi unapata nafasi wewe na kipa mara mbili. Unawaeleza nini mashabiki? Haya, umekosa ile mara mbili hapa, umeenda kule umepata nafasi kama ile ile tena.
Kapiga nje.
Kapiga nje. Na ukapewa nafasi nyingine tu ya kumalizia tu, kuunganisha ule mpira tena na ukakupita. Basi ule umekupita na huu juzi sawa. Angalia goli alifunga juzi kwa mechi ya Dodoma. Kafunga goli gumu. Si jepesi.
Afu alikosa magoli mepesi.
Amekosa magoli mepesi. Kapita katikati ya mabeki, ameenda kushoto kwenye ile left ambayo sio mguu wake, kwa sababu anapiga right. Lakini kwenye hiyo left kapiga, kwa sababu ile sio kupiga kwamba nafunga. Napiga kuelekea tu langoni. Sio kufunga. Sio kufunga. Striker yote anajua anachokizungumza. Ile sio kufunga. Kufunga ni umeliona goli, unakaa kwenye target, unajua hapa mimi na score pale. Lakini sasa yule ni kwamba aishayumba kwanza, ameenda kushoto, si kwenye mguu wake. Ingekaa kulia unasema huyu amejiandaa namna ya kupiga. Lakini kule kule kwenye kushoto kapiga hivyo hivyo, bora liende, imekuwa goli. Lakini leo wanamsifia Mzize noma.
Mzize ni mzuri kama akipewa nafasi akajiamini, wamweke kwenye mazingira mazuri, Mzize atakuja kuisaidia hii nchi.
Wewe ni Young African?
Si Yanga.
Wewe ni?
Mimi ni Simba.
Ah, wewe ni Simba eh?
Lakini sipo Simba kwa sababu ya kushabikia Simba kwenye uozo.
Ah, okay.
Sipo. Hata ile mechi ya juzi ile ya mwisho nimeweza, mechi imeisha tu nilipost pale pale. Nikasema kwa mfano kama mtu kama Shabalala sasa hivi anatakiwa ajue sio kila mpira kumimina cross tu. Sasa hivi mawinga sasa hivi sio kila mpira mpaka ufanye hivi, alafu ukifanya hivi usikosee sana. Usikosee. Yani hakuna mistake kubwa kama unapiga mipira boko boko tu, yani haieleweki, yani inaenda wapi yani.
Pinzani wanachukua wanaenda kushambulia.
Bora hata usipige. Bora uanze au cheza na winga wako, cheza na midfield wako, tuondoke. Nikamwambia tu, unajua tatizo hata mchezaji nao ukimshauri pia anakuona anahisi yeye kacheza sana kuliko wewe. Utasikia tu sasa utaniambia nini?
Wewe ulifika wapi?
Sasa wewe mimi utanishauri nini? Sio inge tulikataa hizo hela. Ndio tulikaa pembeni, lakini unapocheza kitu kibaya, sisi tunakwambia na ukicheza vizuri tunakwambia, sababu sisi ni mashabiki pia. Ni klabu zetu na tunazipenda. Mtu kama Shomari Kapombe, umekaa kwenye mpira muda mrefu. Mpira ule unakupiga kichwa, unainua mguu yani. Tuongee kiuhalisia sasa. Unajua uliye naye yule winga kwenye ile kwa Al Ahly, yule anamchukulia kama Cristiano Ronaldo.
Ni mtu hatari.
Yule ni kopi ya Ronaldo, anamkopi kila kitu, kutembea, kuvaa, kila kitu mpaka kulalamika. Mfuatilie wewe. Cristiano Ronaldo mtupu. Sasa ushajua kabisa huu mpira umedunda pap, unainuka hapa, natakiwa niweke kichwa. Hata akinua mguu mimi nimechezwa faulu. Na mimi ndio mtu wa mwisho pembeni. Unaweka mguu, mguu wako umekuwa mfupi, wake mrefu. Kaugusa, ametanguliza. Amesogea mbele, ametoa vipas. Hiyo ni winga mwenye akili. Hajapiga katikati kama sisi mafuadi zetu wanaofanyaga sasa au mawinga wetu. Winga anaingia pembeni, alafu anapiga katikati ya kipa. Unafuata nini sasa? Nani kakutuma kufanya hivi? Unapoingia kwenye 18 toa V-pass. V-pass itamkuta mfungaji ambaye kasimama ametengeneza ile V yake pale, ametulia. Anaweka kambani. Sasa ile one mistake one goal. Lakini si sababu ya kwamba Shomari yetu kwa sababu ya kosa lake lile moja ndio tumhukumu, hapana. Wangapi wanakosea? Ni watu wengi wanakosea. Lakini ile ni mistake. Kwa mfano kabisa mimi sasa hivi mimi nilikuwa na ofa ya milioni 70 kutoka kwenye hizi klabu mbili, moja kubwa sana.
Ambao ni Young African. Hiyo niliambiwa mimi. Tuongee tu sasa kwa sababu mpira ushaacha, hakuna shida.
Hapana, ndio maana kuelezea. Kwa hiyo pale milioni 70 mimi niko kwenye ndege naipigia mahesabu ile hela. Angalia sasa. Haya, umefungisha. Unatoa boko tena dakika za mwisho, boko tena lingine tena. Kule naye tena katoa maboko mengine. Nini maana yake? Usijiamini kupitiliza. Alafu yeye akicheza moja nzuri, anataka kulaumu wenzie, yani kama yeye kacheza vizuri yani kuliko watu wote. Akicheza tackle lini hii, lazima ainue mikono. Kama wewe nini? Umecheza moja, makosa yako mangapi? Cheza mpira kama zamani, punguza malalamiko, kazi yako ni mpira, cheza mpira. Unajua Juma, ipo hivi. Wachezaji wetu hawana mtu wa kuambia ukweli. Unanielewa hicho kitu? Hakuna media inayowaambia ukweli wakapata taarifa.
Wanasifiwa tu.
Hawasemwi. Wanasemwa kupitia yale malalamiko siku ya mechi. Unajua shabiki usimfuate eti mechi imeisha kafungwa afu na muoji. Hawezi kuzungumza vizuri. Iteni mashabiki, zungumzeni nao, wawaelezee kuhusu kinachoendelea. Utapewa kasoro zako. Hata mimi H Baba na kasoro zangu, wakija na muziki wenzangu na nyote watazungumza kasoro Inabidi nizipokee ili nijifunze.
zako.
Sasa mchezaji hataki kuambiwa ukweli, Juma. Yaani wewe unakuwa adui.
Hapo hapo Simba. Shida ni nini? Wachezaji, viongozi ama makocha?
Pale bana wale wamepasuka kama hizi glasi. Kuna Mo, Kuna viongozi. Mimi nadhani tu timu wampe Mo, maisha mengine yaendelee.
Ah, wampe Mo.
Wampe tu Mo moja kwa moja, maisha mengine yaendelee.
Hawa viongozi?
Sasa ndugu, haya Mo kakaa pembeni. Atuambie Simba huu msimu wangapi sasa hivi? Kwa sababu mimi nikwambie tu Jumaa, mimi Simba sasa hivi nikipewa zile fedha wanazopewa wale wengine, niombe tu wiki 3 za mazoezi nishushe mwili wangu, nacheza.
Eh?
Nacheza vizuri sana.
Unaweza ukamweka benchi Jobe na ama Fredi?
Jobe sio striker kutisha mtu yoyote bana. Mimi nimekaa hiyo nafasi naijua. Mimi striker ambaye nakuambia kabisa ndani ya nchi hii ambaye ukikaa unasema striker mgeni aliyekuja hapa, unamzungumzia Mayele ni namba 1. Anakufunga dakika yote muda wote ambao haujategemea. Tuongee uhalisia, yani tuache mbambamba kona kona. Mengi ni magarasa. Mwingine ambaye nilimuona, unajua Yanga inaongoza sana kuchukua mastreka ambao ni mastreka kweli kweli. Mwingine ambaye nilimuona ana jicho la goli, Makambo. Makambo alikuwa na jicho la goli sana. Kwa sisi Tanzania labda tumzungumzie John Bocco. Na historia ikija mwenye jicho la goli kabisa kwa Tanzania mastreka wote, lazima umtaje Jerryson Tegete. Jicho la goli. Yaani Juma, kuna mastreka mipira 10 anaweka kambani magoli 8, huyo ni Jerryson Tegete. Yaani mpira wa adhabu ule pap pap anakuweka kati.
Yupo.
Lakini hao wageni wetu wanaokuja, hasa nikwambie sasa, mtu kama Fred anapiga nini?
Fred yu.
Mimi namweka benchi yule.
Eh?
Mimi sina kuambia ukweli.
Huyu Fred huyu.
Mimi namweka benchi. Juma nakutana na miwani hii hapa. Mimi mpira sio nimelazimishwa kucheza, ni kipaji cha nyumbani cha kuzaliwa. Hii mili inakuwa ni kwa sababu tu yani vile vitu, unajua mpira ukiuacha kwa muda mrefu mwili wako ndo unakuja sasa wa maisha mapya. Fungu likija huu mwili mimi nashusha.
Fred anakaa nje.
Anakaa nje. Sio Fred tu. Wengi tu mimi naweka nje Juma. Wengi mimi naweka nje. Hasa Juma. Mimi ukizungumzia mastreka wa Tanzania wanaopiga miguu yote kulia na kushoto, tupo wachache. Mimi kushoto ina nguvu kama kulia, kulia ina nguvu kama kushoto. Mimi napiga miguu yote. Hasa nitajie ni mchezaji gani anapiga miguu yote.
Unamshukuru nani kwenye mpira aliyekusaidia sana?
Aise hapo mzee wangu ambaye ni marehemu. Yaani yule mzee alikuwa ni jirani ambaye ni marehemu sasa hivi anaitwa Mzee Twist.
Yeah.
Mzee Twist ambaye sasa kijana wake yuko Geita. Alikuwa na Geita Gold kipindi cha nyuma, anaitwa Twist. Ali Twist.
Ndio, namfahamu.
Sasa Ali Twist baba yake ndio kanifundisha mimi mpira.
Okay.
Na Ali Twist alikuwa kiboko. Yaani kwenye mpira alikuwa noma. Kwa mimi nimelelewa na mzee wangu Mzee Twist, ndiye alikuwa ananifundisha mpira. Kwa namshukuru. Lakini nimecheza timu nyingi na walimu wengi wamenifundisha. Nimecheza timu ya jeshi Nyashana, nikacheza polisi pale, ndo nikatoka nikaenda Toto, pengine tena nikaenda Pamba. Kwa sasa nilikuwa nagusa pap pap na ama. Saa zingine nikiona tu mchongo sio
Unaondoka zako.
Lakini ni kitu ambacho nasikitika kuona mpira sio kwangu mimi H Baba. Nasikitika kuona malengo ya wachezaji wengi yanakuwa hafifu kulingana na mfumo wetu wa mpira.
Mfumo wa mpira.
Na mfumo wa viongozi pia. Viongozi wawape nafasi wachezaji wa Kitanzania wapate haki zao za msingi zinazostahiki.
Wasio wanawanyonya.
Juma, tunakosa vipaji kwa sababu ya unyonyaji. Tunakosa vipaji kwa sababu ya manyanyaso. Tunakosa vipaji kwa sababu ya kuonewa. Mtu mwenye kipaji hapendi kuonewa, Juma. Mimi nikwambie kabisa, asiyekuwa na kipaji ndio huwa ananyenyekea, ndio anapenda kuonewa.
Hebu tuache mpira kidogo hichi. Turudi tena kwenye maisha ya kawaida. Naambiwa hapa mjini wewe ni dalali.
Mpaka maji yameshindwa kushuka.
Acha bwana.
Yeah, maji yameshindwa kushuka kabisa. Ngoja nishushe bwana. Wanasema?
Wewe ni dalali.
Ndio hicho nilichokuwa nakwambia. Watanzania wengi elimu Hawana upeo mdogo sana. Baadhi ya watu huwa elimu yao ni hafifu sana kwenye kufikiria kitu. Juma, hiyo gari imepaki hapo nje ni ya kwangu mimi. Nauza gari yangu. Mimi ni dalali? Ya nauza mali yangu.
Na wewe sio dalali.
Juma, mimi nauza nyumba yangu. Mimi ni dalali? Sasa niletee mtu hapa ambaye alishawahi kuona mimi nadalalia gari yake au nadalalia nyumba yake. Ajitokeze mmoja. Aseme H alishawahi kufukuzia ganji, kwa sababu dalali linatokana na kufukuzia ganji kwenye kitu si cha Ndio maana ya dalali.
kwako.
Mimi nauza mali yangu. Tanunua gari nitauza, ni ya kwangu. Ni mali yangu. Nitatumia nikimaliza muda wangu nauza, ni mali yangu. Mwanza nilifungua kijiwe cha kuuza magari, showroom. Sasa haya, nimefungua showroom kijiwe cha kuuza magari. Unaniambia mimi dalali? Hata niseme basi siuzi magari. Nitachukua nenda kupaki nyumbani kwangu, si ni ya kwangu?
Ndio.
Dalali hana cha kwake. Dalali hana cha kwake. Mimi sasa hivi niko Dar. Nimefungua ofisi hapo Magomeni. Nipo na ndugu zangu kama wawili. Ofisi inaitwa Al Haras Motors Company Limited. Tunauza magari kwa bei nzuri. Sasa mimi nipo ofisini, unanikuta ofisini nimekaa. Unaambia wewe dalali vipi? Neno dalali hawalijui watu, ndio natakiwa watu wafundishwe kujua dalali ni mtu aina gani. Wao wanahisi hata wewe hapo tukisema hivi, namuunganishia huyu mchezaji akakutana na Yusufu. Lakini yani wewe tu kwa mapenzi yako, sio kazi yako. Bana huyu bana huyu Juma anajua sana mpira. Juma, hebu muone Yusuf, chukua namba hizi. Aliyekuona pembeni anakuita wewe dalali. Udalali ni kazi za watu.
Ya kabisa.
Ziheshimike. Kuna madalali mpaka wa soka.
Kweli.
Anafanya kazi na pasenti yake anaiomba pale pale. Kuna madalali wa vyumba na nyumba. Pasenti yake iko pale pale. Tuheshimu hiyo kazi, ni ya watu. Kuna madalali wa magari, tuwaheshimu. Hata sisi kwenye ofisi yetu huwezi kuuza gari bila madalali. Dalali ni mtu ambaye anafukuzia ganji kwenye kitu si cha kwake. Ndio tafsiri fasaha ambayo watu wengi
hawajui. Okay. Una watoto wangapi H Baba?
Washushie maji. Naona Juma kama umeniandama sana leo.
Au ni wengi nini?
Juma hayo. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Mimi na watoto 16.
Una watoto 16? Hey. Na biko jana nipate maji kidogo. Si mchezo mzee.
Mimi na watoto 16 tu.
Wa mama tofauti tofauti wote.
Wawili mama mmoja, wawili mama mmoja, wawili mama mmoja, wengine mama tofauti tofauti.
Eh bwana.
Wawili wapo London. Wawili wapo German. Wawili ambao wa hapa wale ni wa ndoa kabisa, ambao ndo watu ndo wanawajua sana Tanzanite na Afrika. Wale ni wa ndoa kabisa, watoto wa ndani ya ndoa. Mimi sijawahi kuoa zaidi ya ndoa yangu moja tu nilioa. Wale ndo watoto wa ndoa. Alafu na wengine watoto wengine wengine wengine, lakini wale wawili wa London, huyo mmoja nishapata majibu yake mazuri sana kisoka. Kisoka nadhani mwaka kesho sijui tarehe ngapi anafusha miaka 14 itaenda kusaini. Yuko club kubwa kabisa. Yaani katika zile klabu 5 bora za London yupo.
Kwenye academy ana sign.
Aisha sign tayari.
Okay.
Kuna percent fulani mimi nilipata ambao nilitumiwa na timu. Ni club kubwa kabisa. Nikikwambia ni magiant.
Tajie tu hamna shida.
watano. Bado kwa sababu mtoto tutampa shida.
Okay.
Niliwahi sasa kuongea na Samatta, kuna vitu alinielekeza ambavyo sisi wa Tanzania sasa nishakwambia tuna kauli si nzuri. Tunapoingia sasa kwenye media kuna mtu ana bifu na H Baba, anamuingiza mpaka mtoto wangu, anaingiza mpaka timu. Yaani mtu sababu anamchukia H Baba, ataenda kumtukana mtoto, hadi timu yenyewe nayo ataitukana. Si ushaelewa? Sasa tutaipa wakati mgumu. Sasa kipindi kile Samatta anatuwakilisha vizuri sasa kwa zake pale Aston Villa. Tukaanza kumshambulia yule nani yule wana yule Atoi pasi afanye nini?
Grealish.
Tukana sana, tuwe na roho sasa uvumilivu. Kwa mwanangu yuko pale anapiga kwa timu kubwa, majanti watatu. Kwanza sio watatu. Tuseme majanti watatu wa London. Dogo yuko pale.
Okay.
Kwa mwaka kesho naenda kusaini. Huyo ndo kanipa matumaini ya kipaji. Yule binti naona kama anaigiza igiza nini sijui na nani sijui hapa hapa ni nimemtengeneza mwenye Tanzanite.
Wapi? Anaigiza eh?
Mtoto wangu yule yuko na mama yake Flora Mvungi. Anamfanyisha fanyisha mazoezi ya kuigiza igiza nini, anaigiza igiza, lakini sisi hatuko sawa. Yeye ana familia yake, mimi na familia yangu. Tuliachana. Mimi niliachwa.
Ah, uliachwa.
Niliachwa mbaya.
Kwa nini?
Ah, basi bana. Mazongolo.
Mazongolo ni nini? Lakini nasikia pamoja na kuachwa bado hujawahi kukubali kirahisi.
Nimesha move on muda sana. Mimi na miaka 4. Mimi ni mtu ambaye sipendagi kuzungumzia familia yangu. Mbali na mapungufu yangu ya kimitandao, sijui nini. Unikute mimi nikizungumzia familia yangu. Yaani mimi na familia zangu sidili nazo kabisa.
Lakini mwanzoni kama ulikuwa hujakubaliana na mazingira ya kuachana kwa sababu kuna wakati mambo yalikuwa yanaibuka ibuka sana mengi.
Yeye ndiye alikuwa anaongea vitu vya ambavyo sivyo. Mimi niko hivi. Sipendi mwanamke ambaye anashindwa kumheshimu mwanaume kwenye maisha yake yeye. Kwa sababu mimi na madhaifu yake ambayo nikiyazungumza hapa kila mtu atamshushia heshima yake. Sasa mtu akimshushia heshima yeye, kamshushia heshima na watoto wangu, na mimi pia nimeshushia heshima. Kwa nini niongee kibaya kuhusu yeye? Na tuna watoto. Na watoto wanakuwa.
Na watoto wako kwake.
Anaishi nao.
Anaishi nao eh?
Mimi sitaki mtoto akute kumbukumbu ya baba aliongea kitu kibaya kuhusu mama. Wa baba wengine mjifunze hicho kitu. Ndio baba pekee ambaye sijawahi kuongea kauli mbaya kuhusu mama watoto, kwa sababu wale watoto wanakuwa. Mitandao hii wanaikuta inaishi.
Inaishi.
Atakliki pa baba yangu alimtukana mama. Baba yangu alimpeleka mamangu polisi. Baba yangu alimkuta mama na baba mwingine akakamata wote akawaweka jela. Ni picha nzuri?
Sio vizuri. Uliwahi kuwa na tuzo na mkeo wakati huo?
Yeah, H Baba Family Awards zipo. Zinatenda haki. Ndio tuzo pekee ambazo sasa zinatenda haki. Sasa Juma, nani atakupa tuzo? Makampuni Juma yalikuwa yanaandaa hizi tuzo, yanaandaa watu wao.
Ukaamua sasa wewe pia
H Baba Family Awards. Na zilikuwa zinapendwa sana na Watanzania. Ndio msanii wa kwanza tuseme, naweza nikawa sasa wangapi Kiafrika, Afrika, dunia dunia. Mimi nadhani worldwide, eti naongea yani labda tuseme Wizkid Family Awards ipo. Michael Jackson Family Awards zipo. Hiyo ni kidunia dunia. H Baba Family Awards ni ya muda mrefu, kwanza ina zaidi ya miaka 12, 13.
Kama imesimama kwa sasa.
Ilisimama kwa sababu familia yangu ambayo natakiwa kuipa tuzo, ile familia ya ndani iliondoka. Kwa sababu siku ya kwanza nimempa wife tuzo 5. Ana macho mazuri, ana mguu mzuri, ana watoto wazuri, mwigizaji bora. Si ndio tuzo zilivyo? Tanzanite mtoto wangu ana tuzo sasa hivi sijui kafikisha 30 sijui.
Ndio.
Nilimpa tuzo mtoto bora, mtoto mzuri, ana muonekano bora. Tutafanyaje? Ndio na tuzo za hapa zilikuwa zinatolewa. Sasa hivi ndio kuna mfumo mzuri nimeona kwenye utoaji wa tuzo kupitia BASATA. Sasa hivi kuna mfumo mzuri wa utoaji wa tuzo. Lakini yale makampuni ilikuwa ni biashara yao, ni mtu anaamua.
Yeah.
Na ndicho hicho kinasababisha hata sisi hapa, hata kwenye mpira unaonaga mtu anayepewa astahili wala sasa hivyo ni vitu ambavyo sisi hatupendi, sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mimi nikaona mwanangu asiwe limbukeni wa tuzo. Hapo alipo mdogo ana miaka 10 ana tuzo 30.
Anapata tuzo.
Sasa utakuja kumdanganya tuzo gani? Baba yake eti napewa tuzo kutoka Kongo, napewa tuzo Gabon, napewa tuzo sijui wapi. Hapa hamna tuzo.
Hamna tuzo.
Alafu sio mimi sasa.
Ndio. Ndio.
Juma tumtolee mfano. Dully Sykes ana kasoro gani? Muasisi wa Bongo Flava katengeneza hii ajira ya sisi hapa tunaishi tunakula, hata wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Alikiba. Dully Sykes Ana tuzo ya nchini kwake. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpa tuzo H Baba Family Awards. Sababu ya heshima, nijisikia uchungu. Mimi nimetoka Mwanza brother, huyu kani inspire mimi, nimekuja mpaka nafanya muziki, nimekuwa na mimi naingiza fedha. Ana tuzo kivipi? Kumbe chuki za mtu tu. Yaani Juma, eti kwa kuwa mimi nachukiana na wewe, basi nataka niharibu maisha yako wewe yani. Wewe imba muziki afu mimi nitakuharibia kwenye tuzo. Alafu mnategemea eti mnatuuliza eti kimataifa mnafika lini? Fikeni kwanza nyinyi mashabiki afu sisi ndo tufike.
Hiyo kibongobongo ipo sana ya kuharibiana hiyo.
Sasa Dully ambaye ana zaidi ya miaka 20 kwenye muziki.
Unaona hata Mr Blue naye hana.
Ana tuzo. Mr Blue mimi sasa ndo mtu wa kwanza nimwambia tuzo yake, na tuzo yake ipo. Unajua nao ndani mpaka leo ipo tuzo yake. Mimi baada ya kusema ndo kuna sijui media gani ndo ikampa tuzo. Lakini Blue ana tuzo kupitia H Baba Family Awards. Blue unamnyimaje tuzo? Kijana wa watu ndo kasababisha sisi tuache kuvaa mabwanga yale. Lisuruali liko huku. Kiatu sisi tunavaa, kiatu kiko hapa. Mbele unaweka maboksi, afu na godoro unakatakata vile vipande, unavichomeka kule mbele, kiatu kinainuka hivi kama ndege. Ndio unashuti video, bonge la shati unalivaa. Grafika home, lakini Mr Blue akaja akasema hatuvai hivi. Tunavaa tunapendeza. Lakini kuta club napiga pamba za Blue. Na sisi tuko Mwanza, mimi Blue kanitangulia kwenye game. Na mimi namwangalia, huyu dogo aisee noma. Safi sana. Lakini eti huyo ambaye kanishawishi mimi mpaka leo, kamshawishi Diamond ambaye ana matuzo yamejaa kabati zima, eti hana tuzo hata moja. Alafu eti tupige makofi.
Echi, tuendelee hapa hapa kwenye muziki.
Mimi wana hasira sana nikisikia tuzo, ndio maana mimi sasa mimi ndiamua, mimi bana. Utasikia hata hii sasa hivi tuzo. H Baba yupo. Bolingo iliyotoka mwaka jana ni H Baba tu ndo bolingo kali. Sasa niko na wale watoto. Kama uliona.
Yaani niliona.
Inapigwa sana Kongo na iko namba 1 mpaka saizi DRC Kongo. Utasikia tuzo za bolingo hapa. H Baba yupo.
Huko haipigwi sana hata kwenye media.
Nimekwambia hivi. Mungu wangu.